Daktari William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Kenya Kwanza amesema kuwa NHIF kwa walemavu itakuwa bure, yani bila malipo.
Pauline Mwake, mimi nasimama hapa kwa ajili ya walemavu Taita Taveta County ama Kenya nzima. Mimi kama mlemavu nawakilisha wenzangu, huwa tuna kadi zile za disability, na zile kadi kuzipata huwa tunalipa 500, na wengine ni wanyonge, hata hizo 500 zenyewe hawana. Kwa hivyo naomba Deputy President, ukiingia katika huu uongozi ambao tunautarajia karibuni, utuangalie zile kadi ziwe tukipata bure. La pili, walemavu wao wanaenda hospitali na zile kadi hazifanyi kazi, tuko nazo lakini hazifanyi kazi. Ukienda pale lazima utalipa gharama hospitali tu. Kwa hivyo tunaomba hiyo pia utuangalie. Ya tatu, mlemavu akienda hospitali pale, hasa hawa walemavu wenzangu hawa ambao hawasikii, pale hakuna mtu ambaye wa kuelezea daktari kuwa huyu kuwa anasikia hivi anasikia hivi. Kwa hivyo wanapata shida sana. Hiyo pia naomba iangaliwe, na kuomba Bwana Excellent utuangalie mambo kama haya. Yangine tena, walemavu wanazaa watoto na wengine hawawezi kufundisha watoto. Naomba ukiingia katika uongozi, watoto walemavu wapate elimu ya bure. Ingine ni usafiri. Walemavu wengine Mungu amewaumba hawana hata miguu, wanatumia wheelchair. Wakipanda kwenye matatu lazima utambeba ama asaidiwe apande kwenye matatu. Kwa hivyo naomba katika usafiri, ikiwezekana, ukiingia katika uongozi kutengenezwe lift za kuingia katika matatu ama basi.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Ingine pia naomba ni hivi. Unajua sisi walemavu ndio tumekaa kama tumesahaulika. Hizi pesa zinapatwa na walemavu. Walemavu si wote wanapata, wale sivya kabisa ndio wanapata. Kwa sababu nakuomba His Excellency, ukiingia katika uongozi wako, walemavu wote ikiwezekana wao wakipata hizi cash transfer. Nyingine tena ni hizi pesa za grants. Hizi pesa za grants ndio ziko, lakini huwa hatuzifikii kwa urahisi. Tuseme kwa mwaka mmoja labda ni groups mbili ama tatu zinaweza pata zile grants. Naomba ukiingia katika uongozi utuongezee hii pesa ili walemavu wapate kujimudu zaidi.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Unajua walemavu walisahaulika sana hata katika kaunti. Hakuna walemavu wako katika ofisi za serikali ama ofisi za kaunti. Kwa hivyo tunaomba ukiingia katika uongozi, His Excellency, tunakuomba utuangalie sana. Kila kituo kikiwezekana, kila ofisi kae na mlemavu pale, kwa sababu ukiingia kwenye ofisi nyingine hata hakuna mtu anakuangalia, lakini ukiwa na mwenzetu pale tutakuwa na manufaa hapo mbeleni.
Nakubaliana na wewe mama, asante sana. Kwanza ningependa, sijui kama ulisikia pale mbeleni, najua Umesema card ya NHIF haifanyi kazi mara nyingi, inabidi mlipie matibabu.
Nimesikia. Nimesikia.
Ndio nimesema hapa, kabla ya mtu yeyote kushughulikiwa, tumesema Kenya Kwanza tutabadilisha policy. What is sera, tutabadilisha sera, policy. Nilikuwa naomba Kiswahili cha Mvuri hapa. Tutabadilisha sera ili wale walemavu, mayatima na wazee wanapewa kipaumbele kabla haijalipiwa shughuli zingine zote za serikali. Tutaanza na watu vulnerable kama wewe. Tunaelewana?
Nimesikia.
Na hiyo pia itawasaidia kuhakikisha kwamba, unajua matatizo ya ile card kutofanya kazi ni kwa sababu haijalipiwa. So itaanza kulipiwa mbele ya kazi ingine yoyote kufanyika, ndio mlemavu akienda hospitalini ile card iwe inafanya kazi, ndio apate matibabu bila ya kujilipia kazi hiyo ya matibabu. Kwa sasa tuko na support ambayo tunapatia walemavu na mayatima, ile basari ya watoto ambao wanasoma. Ile nasikia kutoka kwako ni pengine hiyo basari haifikii kulipia mambo yote, mungependa iongezeke ndio ile masomo ya walemavu iwe karibu inakaribia kuwa free, ama ungesema free kabisa?
Haifikii. Ndio. Hiyo ya basari iongezeke. Unajua hata wakati inakuja haifikii yule mlemavu.
Ndio. Okay.
Watoto wengi walemavu wana struggle.
Ehe.
Hawana school fees.
So tunataka kuisahihisha.
Ikiwezekana
Yeah.
kuwe na kamati, yani kule kwenye vijijini pale za kusimamia kamati ya walemavu hivyo kando hivyo hivyo.
Okay. Ndio wafikiwe kabisa na ile mambo yao.
Ili ifike kwa mhusika.
Alafu pia umependekeza ya kwamba kwa sasa tunasema wale wenye severe disability ndio wana benefit. Lakini umesema mungependekeza walemavu wote
Wote
washughulikiwe, wawe beneficiaries ya hiyo cash transfer.
Ndio.
Hiyo ni pendekezo lenu, na nimesikia tena jambo kama hilo wakati tulikuwa na mazungumzo kama haya kule Vihiga. So tutaona vile tutafanya. Hiyo ni mapendekezo yenu. Alafu ya mwisho umesema kadi mnalipiwa shilingi 500, mnalipishwa. So tutafanya hiyo kadi iwe free.
Sawa. Alafu
Hiyo nimekubali, tutaondoa hiyo malipo ya shilingi 500 iwe inagharamiwa na serikali.
Sawa. Alafu lingine ya mwisho sasa.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Kadhaa kadhaa. Ofisi zingine zimejengwa hata hazina ramps.
Yes.
Zingine hospitali pia hazina ramps.
Ramp, yeah, correct.
Kama kwenye ghorofa hakuna lift ambapo mlemavu anaweza panda. Kwa hivyo naomba mambo kama hayo ukiingia katika uongozi yashughulikie.
Correct. Correct. Tumepitisha sheria tayari mama, kulazimisha kila jengo liwe disability friendly.
Sawa. Sawa.
Kila jengo.
Sawa.
Sasa ni sheria katika taifa letu la Kenya kwamba kila mjengo wakati unajengwa lazima iweke facilities, vyoo ya watu walemavu, ramps ya watu walemavu na vile vile haya mambo mengine.
Sawa. Sawa.
Na nafikiri ya kwamba tutashirikiana, we will keep on improving.
Sawa.
Lakini ni vizuri sana kusikiza vile umesema.
Sawa.
Na asante sana, umeongea vizuri kutetea wenzako.
Asante. Alafu jambo lingine kidogo tu tafadhali.
Mpatie.
Naomba tu. Jambo lingine, kuna chama hapa ya Taita Taveta Poultry Farmers.
Ndio mama.
Naomba wakulima wa kuku mjiandikishe ili tuwe na chama kimoja Taita Taveta cha kuku. Mimi pale ni vice chair, kwa hivyo nawaomba Taita tuingie tuwe kitu kimoja.
Haya. Very good, very good, very good.
Asante.
Asante sana.